Uamuzi wa kumuondoa mwalimu au benchi la ufundi haukuwa wa ghafla, kwa sababu unapokuwa na timu unafuatilia matokeo ya timu. Kwa hiyo tulikuwa tukifuatilia matokeo ya timu na performance ya timu. Kwa muda kama mechi 4-5 tumekuwa haturidhishwi na ule uwezo wa timu, kiwango kila siku kinashuka. Tumejaribu kuongea na wachezaji nini kinasababisha, kwa sababu huduma zao ziko vile vile 100%. Kwa hiyo unapoona matokeo huyapati na ligi inakwenda, ni lazima ufanye utaratibu wa kuirekebisha, na njia pekee tu ni ya kujaribu kubadilisha benchi la ufundi kuweza kuona labda kutakuwa na mbadala, lakini vinginevyo sio jambo la haraka, ni jambo ambalo tunaangalia matokeo, ujengee kwa matokeo kadri ya ligi inavyoendelea. Sisi tuna kundi letu la kamati ya utendaji ambalo tunajadili masuala ya timu kila siku kuhusiana na wachezaji, benchi la ufundi, huduma na vitu vyote vingine ambavyo vinahusiana na uendeshaji wa timu. Kwa hiyo hata hii swala mwalimu lilikuwa linaendelea kujadiliwa kadri siku inavyokwenda. Na siku ile baada ya mechi tulianza mara moja, yani baada ya filimbi ya mwisho tukaanza mjadala sasa wa namna gani tufanye maamuzi gani kuhusiana na benchi, kwa sababu tayari tushakuwa na utaratibu wa kutathmini timu yetu siku zinavyokwenda. Sasa na kuthibitisha hilo ni kwamba tulianza mazungumzo ya ndani baada ya mechi tukwisha, tukakubaliana ni lazima mwalimu aondoke. Sasa tulikuwa na mwenzetu kule wa kamati ya utendaji kule Arusha, mjumbe Albinus kutoka Dodoma ambaye ndio aliwakilisha kamati ya utendaji, yeye ndio alikuwa mwenyekiti wa kile kikao, na wajumbe wengine ambao walikuwepo ukiacha wafadhili, alikuwepo kaimu katibu mkuu na mshauri wetu Senzo Mbata. Kwa hiyo haikuwa kwamba sisi hatukuhusika. Kulikuwa tunaweza kuangalia message za kundi letu siku ile baada ya mechi zilikuwa ni nyingi sana, na tulichelewa tu kuja kukubaliana wakati tunasema tusubiri kwanza tuongee na mfadhili wetu, kwa sababu tunakwenda kama timu, hatuwezi kuamua tu bila wao kuwahusisha. Kwa hiyo tuliwahusisha, wakaridhia, basi tukamwambia tangazeni. Kwa hiyo halikuwa jambo la haraka, halikuwa jambo kwamba hatukuhusika. Tunahusika kwenye kufuatilia matokeo ya timu, tulihusika kwenye mjadala mara tu baada ya mechi kuisha, na tukawasiliana na mwenzetu ambaye alikuwa kule Arusha, ndiye alikuwa ndio kiongozi msafara. Kwa hiyo na ndio mwenyekiti wa kamati ya ufundi ya klabu. Kwa hiyo tulikuwepo.